Viongozi ambao ni jeshi halisi ya baba. Tunaye seneta wa Homa Bay, Senator Moses Kajwang.
Aya, aya, wacha nione kura ya baba. Nakuru hoi! Nakuru ria! Nakuru ria! William Ruto anasema hapa Nakuru amesambaza mbolea, amesambaza gas, amesambaza Hustler Fund, kwa hivyo hakuna njaa Nakuru. Anasema mmeshiba, mmeshiba, mjashiba? Nione wale wako na njaa. Mimi niko na maneno mawili pekee. Iko kijana anaitwa Kimani Ichung'wah, yeye ndiyo kiongozi wa wale kule bungeni. Nilisikia Kimani Ichung'wah akisema ati yeye tarehe 20 atatoa vijana kule Kinoo. Atatoa wapi? Atatoa wapi? Ati atatoa vijana Kinoo alete Nairobi kuvuruga na kuleta fujo ili onekane sisi ni wabaya. Mimi namwambia Kimani Ichung'wah, kuku ya Kinoo haiwiki mjini. Akileta vijana wa Kinoo, akileta vijana wa Kinoo, tutawatambua, tutawakamata, tutawanyorosha na tuwapeleke kwa polisi. Jambo la mwisho, hii ni mkutano yetu ya 16. Mikutano yetu ni ya amani, na ikifika tarehe 20, mimi nawaambia William Ruto awache kutisha Wakenya. Anasema ati polisi wataletwa ili watufinye. Iko unga, ukienda dukani, wacha niwaulize watu wa Nakuru, iko unga ya polisi na raia? Iko mafuta ya polisi na raia? Iko karo ya polisi na raia? Iko matibabu ya polisi na raia? The security officers of the Republic of Kenya, we are on the same side. Baba anatetea kila Mkenya bila kujali kabila. Bei ya unga haina ukabila, mafuta haina ukabila, karo ya shule haina ukabila. Baba hana ukabila, Azimio tuna ukabila. Sasa zimebaki siku chache. Leo ni Thursday, hebu tuhesabu mpaka Monday. Baada ya Thursday tunaenda wapi? Baada ya Friday tunaenda wapi? Baada ya Saturday tunaenda wapi? Alafu tunaenda wapi? Yule jamaa must go. Ruto must, Ruto must, Ruto must. Bas, bas, bas. Wacha nikomeshe hapo, lakini majority leader yule ambaye angetukaribisha hapa Kaptembwa ni MCA wenu ambaye mlichagua na chama cha ODM. Yuko hapa, anaitwa Peter Miamba Kajwang. Asante.
Vijana, MC ataongea bado, utaongea.